Nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Bwana nataka, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Bwana nataka, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Bwana nataka, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Bwana nataka, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Roho,
mbele zako Bwana nanyenyekea, mimi nataka ushirika na wewe. Chini ya miguu yako napondeka, mimi nataka ushirika na wewe. Kila kuitwapo leo nanyenyekea, mimi nataka ushirika na wewe. Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Bwana nataka, mimi nataka ushirika na wewe. Ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Nanyenyekea, mimi nataka ushirika na wewe. Ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Mimi nataka, mimi Ukaongea na wanafunzi wako. Maandiko yanasema kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza na ule mstari wa 8, kwa sababu ya ushirika wa Roho Mtakatifu ukaongea na wanafunzi ukawaambia, kaeni hapo hadi atakapoajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kaeni kwa uwepo hadi atakapoajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kaeni kwa ibada hadi atakapoajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kaeni kwa kuungama hadi Roho atakapojiliwa juu yenu. Aradesha dabayande la pedia bosatana. Ibada hii ya leo ni kukaa kwenye uwepo. Ikiwa kuna vitu tunataka Bwana afanye, ni kukaa kwenye uwepo hadi Roho Mtakatifu atakapotujilia. Kukaa kwenye uwepo. Roho Mtakatifu ni majibu ya maswali yetu. Roho Mtakatifu ni kazi ya mtu. Roho Mtakatifu ni ibada ya mtu. Roho Mtakatifu ni pesa za mtu anazohitaji. Najua kabisa watoto wamefungua shule. Watoto wameenda shule, wengine wameenda bila karo. Lakini Bwana, wewe Yesu tunakuamini. Wewe Yesu tunakuamini. Wewe Bwana tunakuamini. Asili yako ni miujiza. Heri siku moja kwenye ibada kuliko siku 100,000 mahali pengine, kuliko siku 100 nje ya ibada, kuliko siku 50 nje ya ibada. Na ndio maana Yesu mioyo yetu tunaileta kwako, ya kwamba Bwana tunahitaji ushirika na wewe. Tunahitaji Bwana ushirika na wewe, ushirika kwenye kulisoma neno, ushirika kwenye ibada na wewe, ushirika wa maombi Yesu na wewe. Mimi nataka ushirika na neno, ewe Roho, mimi nataka ushirika wa neno. Mimi nataka ushirika wa neno na wewe Yesu, mimi nataka ushirika wa neno. Mimi nataka ushirika wa ibada na wewe Yesu, mimi nataka ushirika na wewe. Mimi nataka ushirika wa maombi na wewe Yesu, mimi nataka ushirika na wewe. Mimi nataka ushirika na wewe, na wewe Yesu, mimi nataka ushirika na wewe. Twende kwa nani Yesu? Na kwako kuna maneno ya uzima. Twende kwa nani Yesu? Na kwako ndiko kuna neema. Twende kwa nani Yesu? Na kwako ndiko kuna baraka. Hey, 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 Yesu. Hivi twende kwa nani? Na kwako kuna kuchochewa maombi. Twende kwa nani Yesu? Na kwako nguvu ya ibada tunapata. Hey. Hivi twende kwa nani? Hivi twende kwa nani? Wagonjwa waende kwa nani? Wewe Yesu na ushirika wa uzima. Yesu na ushirika wa uzima na wagonjwa waliovunjika moyo na kukata tamaa, una ushirika na wao. Hivi Yesu, twende kwa nani tukawe na ushirika naye? Ila Yesu ni kwako tu peke yako, ni kwako Tu Bwana kuna ushirika wa kudumu, ni kwako tu Yesu kuna ushirika wa neema. Arapadi ya bosa dabayane, ninakuabudu Yesu, wewe ni Mungu, hakuna mwingine aliye kama wewe. Makora desa dabayane marede bosa daya, wewe peke yako Bwana tunakuabudu, peke yako Bwana tunakuinua Yesu. Hey. Ni wewe nguvu zangu, ni wewe Yesu, ni wewe baraka yangu, ni wewe. Mimi nataka ushirika na wewe kwa ibada, mimi nataka ushirika na wewe. Hey. Mimi nataka ushirika na wewe kwa ibada, mimi nataka ushirika na wewe. Hey. Wengine wamekuwa miaka mingi bila kuwa kwenye ibada, wengine walienda makanisani wakachoka, wengine walipitia mambo mazito wakaacha kazi ya Mungu. Mimi nataka ushirika na wewe wa ibada, mimi nataka ushirika na wewe. Mimi nataka ushirika na wewe ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Hey. Mimi nataka ushirika na wewe kwenye neno, mimi nataka ushirika na wewe. Mimi nataka ushirika na wewe kwenye neno lako Bwana, na wewe. Mimi nataka ushirika na wewe kwa maombi, mimi nataka ushirika na wewe. Mambo mengine yatendeke pasipo kufunga na kuomba. Ewe Roho, mimi nataka ushirika wa maombi. Mimi nataka ushirika na wewe. Ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Bwana mimi nataka ushirika na wewe. Ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Kwa maombi, mimi nataka ushirika na wewe. Ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Nimekubali, mimi nataka ushirika na wewe. Kwa ibada, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Kwa ibada yako, ushirika na wewe. Ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Kwa ibada yako, ushirika na wewe. Ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Usiniachilie. Ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Usiniache Roho,
Ushirika na wewe.
Ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Nimekukubali Roho,
Nataka ushirika na wewe.
Ewe Roho, ewe Roho, na wewe.
Nataka ushirika
Mimi nataka ushirika na wewe. Ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Mimi nataka ushirika na wewe. Ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe.
Mwambie Bwana, ninahitaji ushirika na wewe. Labda kwa njia moja ama nyingine umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Labda kwa njia moja ama nyingine ulikuwa umeokoka ukaacha wokovu, lakini Mungu wetu ni wa rehema. Huyu Mungu wetu ni wa huruma. Tamani ushirika mwingine na yeye. Tamani ushirika mwingine na yeye. Maandiko yanasema ya kwamba pale kwenye shamba la Edeni, wakati Mungu alikuwa na ushirika na Adam na Eva, akawa na ushirika na wao kwa kipindi kirefu. Mungu akawa na ushirika na Adamu kwa kipindi kirefu, lakini pale tu walipomwasi Mungu, pale tu walipokula mti wa mema na mabaya, wakatoka mbali na uwepo wa Mungu. Tunamuona Mungu kwenye shamba la Edeni, masaa yale alikuwa anapenda ibada na Adamu, na akawa anamuita Adamu, Adamu, uko wapi? Maandiko yanasema ya kwamba Adamu akajibu akasema, Mungu, niko huku nje. Kwa nini Adamu alikuwa nje na uwepo wa Mungu? Kwa nini alikuwa mbali na ushirika wa Mungu? Ni kwa sababu ya kuliasi agano la Mungu lilo alilopewa kwenye shamba la Edeni. Lakini Mungu ni wa rehema. Huyu Mungu ni wa rehema. Akakaa kikao mbinguni, akajiuliza akasema, nitamtuma nani afilie ulimwengu? Na Mungu Yesu akasema, nitume mimi, nitume mimi kwa ondoleo la dhambi, nitume mimi. Na Yesu alipotumwa, gharama ya msalaba leo imetupa ushirika na Roho. Gharama ya msalaba imetupa ushirika na Roho. Gharama ya Goligotha imetupa ushirika na Roho. Leo tumeokoka, tumehesabiwa dhambi, hatuhesabiwi dhambi tena, maana tumeokoka. Tuliokuwa wa dhambi leo si wa dhambi tena. Tuliokosa ushirika na Mungu tukaupata kwa njia ya Yesu. Yesu, nataka ushirika na wewe. Bwana, nataka ushirika na wewe. Kwenye ibada ya usiku wa leo nataka ushirika na wewe. Kwenye ibada ya leo, neema isiyo na kipimo, nataka ushirika na wewe. Ayadaba. Radeba shadabadabadabada. Shadabayade. Oh, rakadabayade. Le paradiabo shadabayade.
Yesu rafiki
Yesu. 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 Ninaomba Yesu nikubali tena. Ninaomba Yesu nikubali tena. Kwenye ushirika wako nikaribishe. Yesu, Yesu. Nikaribishe tena kwenye ushirika wako Roho, nikaribishe. Roho Mtakatifu ni mtakatifu, hapendi uchafu. Pale mahali tunamkosea, tunakosa nafasi ya kuwa na ushirika na yeye.
Yesu,
Yesu, Yesu.
nikuelewe
Yesu, Yesu, Yesu.
nikutende
Ushirika wangu na wewe usiishe. Bwana, kwa ibada ya leo, ushirika wangu na wewe usiishe. Yesu. Yesu. Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. Nikubali tena kwenye mikono yako Bwana. Nikubali tena kwenye kifua chako Bwana Yesu. Kumbatia maisha yangu Bwana. Yesu, sina pa kwenda. Yesu, sina pa kukimbilia Yesu. Sina pa kwenda Bwana. Kila naweza pata kwako siwezi pata kwingine.
Nikujue Yesu,
Usiyejua kumkana mtu Yesu.
kujua Yesu, kwenye ushirika Bwana.
Hey, Yesu, hey, Yesu.
All I want is you, Lord. All I want is to know you, Lord Jesus.
Bwana Yesu, ninakuabudu. Asante kwa ushirika wako usiku wa leo. Asante kwa neno lako, asante kwa nguvu ya damu yako.
Asante Bwana kwa ushirika wa Roho Mtakatifu. Jina lako liabudiwe, litukuzwe, lipewe sifa.